J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu. Yes, makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa tuko na Fumau Mshairi. Tutapiga story kuelekea Pacome Day kaa kitaalam zaidi au kitaalam zaidi vile ambavyo ilivyo. Huu ni Fumau Mshairi ndani ya klabu yake Dar es Salaam Young Africans. Bwana, zimebaki siku kadhaa, takriban siku moja au siku, tunahesabu siku moja au siku mbili leo?
Hesabu siku moja tu.
Tunahesabu siku moja.
Hesabu ya leo ishapita, inabaki ya kesho, tunaingia mzigoni.
Naona wananchi mnatamba bwana kwenye makombe.
Ndo raha ya wananchi. Ile NBC Premier League, NBC Premier League yote tumeyachukua sisi tangu mkataba wa NBC wanaikamata ligi kuu. Sisi Yanga tumebeba, hakuna yote alibeba ili kombe zaidi ya Young Africa. Na mwaka huu tena ni uhakikishie linabaki, linakuja Jangwani hapa kwa juu litatengenezwa kabati litakaa juu.
Sasa Fumau, 2024 Februari pale Benjamin William Mkapa.
Ndio.
Kama wananchi mmejipangaje kwenda kutoa support kwa timu yenu, ambapo huu ni mchezo wa muhimu sana kumkanda Mwarabu kwa ajili ya kwenda hatua robo finali?
Mimi niseme kwanza, siku ni Jumamosi ni Benjamin Mkapa, hakikisha haukosi mapema tiketi kata, usisahau brichi ziweke nyingi kwa hapa, ni Pacome Zouzoua kitaalamu zaidi, litapigwa pira ubaya pasi milioni na zaidi, kisasi tutajilipia dhidi ya CR Belouizdad. Tukutane Jumamosi Lupaso.
Wamekuja full wale jamaa bwana, tunasikia wamekuja na kila kitu chao. Muhimu wanasema mechi ambayo imepita waliwafunga goli 3 au wamesahau, wanaanza upya, hata kuhakikisha ushindi waliopata mwanzo ndio ushindi ambao wanaopata sasa hivi.
Mechi ya kwao ya nyumbani kwao imeisha. Wanakuja kwenye utawala mpya, ardhi mpya, hewa mpya, maeneo mapya, uwanja mpya, wachezaji wapya wamebadilika sasa hivi. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, lazima achapike Belouizdad, aidha kwa ngingi, aidha kwa ngongo, aidha kwa ngungu, ataziacha alama tatu Benjamin Mkapa.
Bwana Fumau Mshairi, Benjamin Mkapa, mnarudi tena nyendo, mnaanza kufungua ule uwanja baada ya kufungiwa. Nyinyi kama wananchi mmejipanga vipi kwenda kuujaza? Rekodi zinaonyesha kwamba mara ya mwisho kuujaza tunaweza kusema labda ilikuwa ni finali. Kuna mchezo hapa kati ambao mlikuwa mnaenda kufuzu, mnaenda kutaka alama tatu muhimu, ilikuwa ni dhidi ya Medeama, bado uwanja haukujaa.
Mimi niseme mchezo huu inshallah tutaujaza uwanja, sababu game sisi tunaitaka, na tutafanya kila aina ya mbinu tuzibakishe alama tatu, na tayari mashabiki wanazidi kununua tiketi, naamini watajitokeza kwa wingi. Na leo tunafanya hamasa, tutaenda Manzese wapi mpaka tamalizia mawasiliano lote kuhamasisha uwanja ujae, na inshallah utajaa, tutapata alama tatu.
Pacome Day ndio kitu ambacho kinazungumziwa kwa kubwa sana, amepewa Zouzoua Pacome. Unategemea nini ambacho tenda kwa surprise wana Dar es Salaam Young Africans?
Yaani Pacome kwanza atafanya vizuri, afu mimi wategemee mimi kuweka bleach kesho.
Kwa nini sielewi?
Au mimi naweka siku ambayo ya tukio. Ila sitopaka bleach, nitapaka unga hapa katikati.
Kwa mnategemea ushindi wa magoli mangapi? Maana tunaona goli 3 ndizo kuendelea, ndio kitu ambacho kinaweza kikaamua nyie Dar es Salaam Young Africans bila utata.
Ndio ushindi huo kuanzia goli 3 kwenda mbele. Ushindi kuanzia goli 3 kwenda mbele. Nje hapo basi, yani ushindi kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Leo hii ukiiota squad ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inaenda kupambana na CR Belouizdad, unaona inaenda kuwa squad ya aina gani, japokuwa kocha ana machaguo yake kutokana na kile ambacho amekiona yeye. Wewe umeiona Dar es Salaam Young Africans katika mechi kadhaa kwenye NBC Premier League, tumeona mechi ambazo wamepata ushindi kadhaa.
Mimi naamini tutaenda kucheza naye vizuri. Timu yetu ipo vizuri, imejipanga vizuri, naamini tutaenda kucheza vizuri na tutabakisha alama tatu nyumbani, na ndio kitu muhimu kwetu sisi.
Joseph Guede vipi? Tuanze kwenye
Joe Magoli tegemea aanze sabu ama aanzie ana score. Aanze sabu ama aanze benchi ata score. Guede. Joe Magoli.
yani aanze popote nyewe sawa.
Wote ata score.
Uwezo wa mchezaji wenu Augustine Okrah Magic tumeona ameasisti mechi iliyopita goli 2 kwa Joseph Guede. Vipi sasa mechi hii inamfaa kwanza?
Mwalimu ndo ataangalia, mwalimu ndo anajua mifumo yake, akimwanzisha asimwanzishe vyovyote. Ila mimi naamini.
Unawaambiaje mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa? Bado kuna mwingine mpaka sasa hajakata tiketi kwa ajili ya kuja uwanja wa Benjamin Mkapa pale Lupaso.
Wahakikishe tu wanaujaza uwanja wakati tiketi mapema. Sisi ndo mashabiki wachezaji wa 12 tukamchinje yule Belouizdad. Nani kuhakikishie tu atoki. Itunze hii video yangu, atoki Belouizdad.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.